Mama, usinifanye mimi mjinga. Hujui jinsi gani nikimwona mke wangu akiwa kwenye hali hii najisikia vibaya? Eh? Sabrina, kuna nini hapa?
Mamako ananiambia mimi mchawi.
Mama, unamwita mke wangu mchawi eh? Sasa leo nakuonyesha.
Acha! Nilikuwa nakutania mume wangu. Kumbe unanipenda eh?
Niko ndani.
Haya. Sawa, nimekuelewa mama mkwe. Ila mwanao ananipenda sana.
Okay, Suzi. Unajua wewe ni msichana mrembo sana, yani sana, labda nikwambie kwenye hilo. Na isitoshe kwa leo, I wish tuongee mambo mengi sana mimi na wewe Suzi. Unaweza ukaniruhusu?
Niambie na kusikiliza.
Hapo hapo, kabla hujanipa ruksa hapo, naomba ruksa nyingine Suzi. Naomba mwenzio nikalimwage kojo. Unaruhusu?
Sawa, nenda.
Basi ukusema hivyo umenikumbusha mama mwali kalimwaga kojo kwenye msiba eh. Mama mwali kalimwaga kojo kwenye msiba eh. Oh, kwenye msiba eh.
Samahani kakaangu. Endapo siku utakapokuja kuwaona usiku, huwa usisite kuja kuniambia. Maana mambo anachonifanyia mimi sio kizuri. Ananifanya mimi kama sio mke wake. Kwa sababu nilishamwambia anipe huduma tu, hayo mambo mengine kaka mimi hata sijali. Ila hata kunielewa.
Ah, basi usijali. Wewe nitegemee mimi tu. Maana huwa anaonana naye mara kwa mara. Kwa hiyo hata usijali.
Nakutegemea kakaangu.
Haya, sawa, usijali. Ah, poa bwana, mimi nilikuwa naelekea hivi.
Au ulikuwa unaenda hivi?
Yeah.
Basi poa. Haya, poa.
Oh. Kojo langu lakini linanuka hilo. Suzi. Kwanza hapa hii utaunganisha ile ya usumbufu na unipa ruksa kwenda kukojoa kulimwaga kojo. Na kingine nikwambie Suzi, mimi nakupenda na natamani ulimwengu ujue kama I love you so much. Si unanielewa hapo?
Nimekuelewa.
Okay. Alafu kingine, take this. Hiyo kwa usumbufu wa aina yoyote ndio kusumbua na ya kunikubalia mimi jibu. Na nakwambia utaoga hela from till now. Unaweza kaenda Suzi.
Okay, sawa.
Ela Suzi. Suzi ujue mbuga anayo. Wanyama nao wamehifadhiwa. Suzi we mtu. Suzi I love you. Nakupenda wewe.
Na huyo bwana wako wewe.
Nani dada?
Oh.
Baniani hajakwambia kitu chochote?
Baniani? Ah.
Ha, hawezi kukwambia kilichotokea. Wakati mimi natoka hapa kwako, sinikani nimeenda nyumbani. Wakati nafika tu, Baniani huyu hapa. Kataa kuleta za kuleta. Eti kataa kunikaba.
Kukaba wewe.
Eti nimemtumbua, nimempiga mpaka Baniani akaomba msamaha. Niko chini ya miguu yako mjomba, naomba unisamehe. Napigwa kama napigwa na mkoloni. Nikamwambia shenzi, lazima nikupige, mimi mjomba wako.
Sawa ulivyofanya. Kumbe ndio maana amekuja amenijia hapa nyumbani na hasira zake kama zote. Anataka kunipiga mimi panga. Tulikuwa tumekaa pale na mke wake. Panga kalidaka mke wake. Mwache.
Nakusikiliza. Ongea.
Ah, ndio hivyo. Yaani bi mkubwa kwamba analalamika sana juu yako wewe. Anaumia sana. Na mbaya zaidi huombi hata msamaha. Sasa mimi nikaona kwa kweli wewe mimi ni rafiki yangu, ndugu yangu wa muda mrefu. Afu wote namba 1 26. Najua hamna 62 wala 45 hapa. Hatuchekeshi sio hamna huko yani. Wote wakubwa. Baniani, badilika.
Sikia kwa nikwambie. Wewe mwanangu, afu nakukubali kinoma yani. Yaani moja ya watu ambao nawakubali wewe nakukubali. Na kusii tu hayo mambo achana nayo. Alafu isitoshe, mimi ni mtu mzima. Naelewa kila ninachokifanya. Naelewa kila hatua ninayopiga. Kwa usinilazimishe kukuvunjia heshima. Don't touch me.
Baniani, mimi ni mjumbe tu. Na mjumbe huwa hauawi. Kwamba nimeona wewe ndugu yangu kwani upotee ni kuangalia hivi. Pia tambua bi mkubwa ni mtu mzima, ana akili timamu. Ukiona mpaka ujumbe huu mimi umenifikia mimi, amini kwamba bi mkubwa umemkera na pia umemuudhi sana bi mkubwa.
Akoyo, nisikize vizuri nikwambie. Kumwambia nyani asali tamu kuliko ndizi ni sasa kumgombanisha mvivu na usingizi. Achana na mambo mwanangu. Achana nayo. Hayo yatatuvunjia heshima mimi na wewe. Acha kabisa.
Ah, sawa, ila kubwa zito chonde Baniani, badilika na tabia yako. Si nzuri.
Baridi mwanangu, umesikia? Mimi kubadilika nitabadilika. Lakini sio leo wala sio kesho. Haya ni maisha yangu. Love, love my man. Baridi mwanangu, mimi naenda mtaani.
Haina noma.
Kakushikia panga.
Kanishikia panga na mke wake, tulikaa pale na mke wake.
Hai hai pamla vitu mwana baba, mwana baba. Kwani huyu ana kitu gani?
Nashindwa kuelewa kaka. Nashindwa kuelewa mtoto ana shida gani?
Okay. Nimepata kitu.
Kama aha.
Unaionaje?
Hiyo sawa kaka.
Kwa sababu haiwezekani mtoto anaanza la kwanza mpaka la nne, alafu sasa hivi ndo furugika. Hiyo unaionaje?
Kweli, kweli kaka.
Sasa sikia, hacha mimi niweke mipango yangu vizuri, nikishafanikisha tu nakwambia kwamba ni lini, sawa?
Haya sawa.
Kwa sababu mimi nimeona tu kabisa huyu mtoto si yule.
Kwa kweli mtoto anatuvuruga huyo. Haya ilishaishaga tena hiyo.
Sasa akifanya chochote chochote, Niambie mimi.
Nimekuelewa.
Kwa sababu mimi ndo kiboko yake.
Najua.
Sawa?
Najua.
Na sasa safari hii nitampiga mpaka nimuue kichwa. Yaani uongo wa nyuma umekuja mbele, wa mbele umekuja katikati, wa katikati umekuja mbele.
Najua, najua. Sawa kaka, hilo usisahau hivyo kufanya hivyo kama tulivyopanga.
Sawa? Ila mama yangu mzazi yuko hai. Atanijua mimi nani.
Sawa kaka.
Kwa sababu nishapatikana kiboko yake.
Nimekuelewa.
Nimeshamdunda.
Nimekuelewa.
Sawa? Aniona hivi hivi kama taira, kama mjinga eh.
Ndio ndo anakuchukulia wewe boya.
Mimi sio hoya. Ila kaipatapata leo. Ndio nimempiga. Kaanza kujampa vijampa vya kila rangi.
Kama kawaida yake.
Eh. Ngoja.
Haya.
Baadaye.
Haya.
Eti naingia ndani.
Umevurugwa kakaangu. Mimi najua kuvurugwa.
Nishavurugwa. Ah, baadaye.
Haya.
Haya.
Suzi, nikuambie kitu my love.
Niambie mpenzi.
Kiukweli mimi nimetembea na wanawake karibia 84, lakini wewe you are very beautiful and you are very gorgeous. Maana yangu kwamba you are very sweet potato. So umenipata vizuri? Yes, uzuri uko nao sidhani kama unaweza kufananishwa na kitu chochote. Hawezekani kufananishwa na upuuzi. Wewe ndio mwanamke wa kipekee. I love you so much.
I love you too. Nakupenda pia mpenzi.
I love you. Toba, moyo wangu umehamia kwa masikio. Ah, yeah. Nikwambie kitu baby.
Niambie.
Give me that bottle. Ah, fugusu limenichanganya. Take this, chukua baby. Usinywe. Inanuka eh? Watu ambao hawajawahi kunywa pombe lazima ni pombe inanuka, mipombe mibaya. Kunywa uone. Nimwagie baby. Alafu nikwambie kitu kizuri, mwagia. Mwagia kuna utosi hapo. Umeona hizo, umeona hiyo pombe inavyomwagika? Nina mipesa naye kumwagikie baby. Love you baby, love you. Nakupenda Zuzi, usopenda shobo. Mwaga baby, limwagie. Limwagie baby Zuzi, mwaga. Mwaga nisikie ulamu. Mpaka ulamu utambe, mwaga. Mwaga. Suzi my love, baby so much. Eh? We, hebu subiri nikwambie. We, hapa nilikuwa naongea nini?
Wewe ulikuwa unamtaja taja Suzi hapa mbele ya mkeo.
Dakika leo nilikuwa naota kumbe hapa kwa mteja Suzi live, yani bila chenga.
Kwa hiyo kaka, imekuwaje mpaka umefika humu ndani?
Oya mwanangu, ilikuwa sio poa, yani tulikuwa tumeupiga mtungi huo. Mimi nimewakimbia unaambiwa, ndio nikafika hapa sema nipumzike. Kumbe napumzika kwa mjumba wa watu. Sema nini? Achana hayo. Mimi hiyo kesi nitamaliza hapa, nataka niende wapi unajua? Kwa basi wazuri hapo nikamalizie kidogo, nipige monde hapo, kesi ya nyumbani nitaimaliza. Sio jua. Basi baridi baadaye. Basi give me 5 my man. I'm gonna back once again.
Aya! Sema mama, sema na kusikiliza shida yako.
Mganga, mimi shida yangu ni ile ile. Yule mwanaume ametulia, ila kuna kikwazo.
Kikwazo gani hicho mama?
Kikwazo kipo kwa mama yake.
Hilo ni tatizo dogo sana kwangu. Sawa? Mama yake ni mtoto mdogo sana. Amezaliwa juzi tu. Sasa basi, nataka uchague tumfanye nini?
Mi nataka umpeperushe, au la sivyo nimwaminishe tu asifurukute.
Mimi nitakusaidia. Sasa basi, nataka tupate mchanga alipolala mbwa ili tumtengeneze muda wowote. Au akikuona asiwe anabweka bweka, sawa?
Sawa.
Nadhani tuko pamoja. Oh, yeah.
Sabini.
Wewe Sabina wewe.